Asilimia kubwa ya hii ardhi ya Qatar ni mawe. Unaona haya mawe venye yako, yaani ukichimba kama ni futi 2 ama futi 1 tu tayari ni mawe. Sasa you can imagine hii nchi ina survive vipi? Ina survive vipi? Tuseme kama ni chakula. Sababu tumezoea zile nchi zetu ziko green, tunaweza panda chakula kule, napanda mahindi, napanda maharage, unavuna na ni nyumbani tu, lakini huku sasa hii nchi ni mawe hivi, balaa. Lakini sasa kitu ambacho kinanifanya yani ninapenda hii nchi ni kuwa wamejipanga sana, wamejipanga. Yani unaweza ishi huku mpaka ukasahau kama unaishi kwa desert ama ukasahau hii nchi ni desert, sababu kama ni chakula, chakula hivi, chakula hauwezi kosa supply, yani food chain supply iko constant. Wewe ukienda dukani kama unataka kununua unga wa Taifa hiyo hiyo Taifa, unga wa sima unataka kununua hauwezi kosa. Unaona hivi majuzi tu ilikuwa disrupted kiasi sababu ya hizi vita ambazo zilikuwa zinaendelea. Food supply ama chakula huku ni pesa yako tu wewe mwenyewe, unaweza kula chakula yoyote, unakula omena chakula ya Kenya bana, unakula omena, ukijisikia na omena unakula, ukitaka kununua papa mpaka papa wako, hawa unahitaji shrimp ama kamba, hawa kamba, kuna kamba, sukuma wiki, cabbage, mabenda, yani chakula iko yani in short. So hii nchi kiupande huo inanibamba sana. Upande mwingine yani kitu ambayo nimekuja nika notice, hizi kitu kama ni electricity, ni maji. Unajua unaweza kaa hapa mwaka mzima hakuna blackout. Yaani wewe ukienda ukiswitch on taa zinawaka, electricity 24/7, yet it is a desert. Sisi kule kwetu tuna depend sijui maji yajae katika damu, katika damu ndio igenerate electricity. Huku ni desert, hakuna sijui damu wala nini, unaona? So wana generate moto wao constant, maji hivyo hivyo. Ukienda ukifungua mfereji hivi maji yanatoka na ni desert. Kule kwetu tuko na sijui Lake Victoria, tuko na Mzima Spring, yani water resources ziko kibao sana, lakini watu wanaweza enda karibia ni wiki nzima hakuna maji. Unaona? Health, sababu nyingine ambayo inafanya napenda hii nchi ni health, yani huduma za afya. Mazee, na hakuna ule ubaguzi kama ni wageni tuseme ni foreigners, wamepewa pia level yao ambao wanakuwa treated mpaka unajisikia ni uko sawa. Kama uko mgonjwa tuseme hapo ulikuwa unacheza mpira tuseme ukaumia mguu, unaita ambulance inakuja within 5 minutes, ambulance imefika. Naona inakuja mpaka hapo mahali ambapo kuko na hiyo shida ama mtu anatekana achukuliwe na ambulance, unachukuliwa. Kama ni shida ambayo unatekana upelekwe hospitali, unapelekwa tayari, lakini hapo hapo ndani ya hiyo ambulance tayari ni hospitali, hiyo ambulance tayari ni hospitali, unaanza kuhudumiwa hapo tayari. Unaona, wanakufanyia first aid hapo huku wanakutransport kwa hospitali.
Unaona healthcare bana wako vizuri. Alafu ukitaka vizuri zaidi unakuwa na health card. Ukija huku make sure unakuwa na health card. Health card ni muhimu sana. Ukiwa unataka kwenda tibiwa, unaenda kwa government hospital, ukiproduce your health card unatumia pesa kidogo, hata unaweza tibiwa bure. Lakini kama hauna health card itabidi uende labda uende kwa private, ndio unaweza ona health charges ziko juu, sababu private hospital ziko ghali huku. Lakini ukiwa na health card unaweza kuwa unataka kutolewa jino, jino tu kutolewa, tuseme jino la kuuma unataka kwenda tolewa, ukienda private unaweza ambiwa hiyo jino kutolewa ni 500 ya huku, 500 rial. Sasa 500 times 35 ya Kenya, piga hesabu hiyo ni ngapi? Shilingi ngapi? Jino tu kutolewa kama hauna health card. Ukiwa uko na health card unaweza enda kwa government hospital ukang'olewa bure, na hiyo health card huwa ni 100, 100 rial per year. Unalipa hiyo, then ukitokea kama uko na shida ya kiafya unaenda kwa government hospital unatibiwa. So kiupande wa huduma za afya hawa jamaa wananibamba. Tukija kwa infrastructure, barabara ni dual carriage, six lane, six lane yani one way traffic. Gari za kwenda huku ziko na barabara yao, za kuja hivi ziko na barabara yao. Kitu carpet, unaweza enda kama 20 kilometers straight, barabara imenyoka. Barabara kama hiyo inapunguza pia accidents. Accidents zinakuwa ni kidogo, sababu ile barabara ya two way traffic zinapishana hapa na hapa, huwa gari ikipoteza mwelekeo inaweza enda ikagonga gari nyingine kiurahisi. So in terms of infrastructure, hawa jamaa wako juu sana, wako juu sana. Barabara ziko na speed cameras. Hata kama kumetokea accident wanaweza wakamonitor tayari wakaangalia nani alisababisha hiyo accident na hiyo kesi ikamalizwa kiurahisi. Kitu nyingine ni security. Security hapa iko top notch, hakuna mambo ya kupigwa kabari hapa. Kama umekuja huku na akili ya kuwa utakuja piga watu kabari, umuongo. Huku security iko top notch. Hizi tuseme ni details zetu zote ziko na government. Namba yako ya simu, email account yako. Polisi akikutaka anakupata, atakukujia mpaka pale mahali ambapo uko. So mambo na security kizazi sana, yani hawa jamaa wananipunga. Watu kama wamepigana hivi alafu mmoja aite polisi ama kuitwe polisi, polisi wanakuja hapo within no time, wamefika hapo. Naona? So security bana wako mbele, wako mbele sana. Hata hizi wakati ule wa vita hizi walijitahidi, walijitahidi. Kitu nyingine ni no income tax. Huku kama ni mshahara wako uko katika ATM, unaweza tuseme unalipwa kama ni 3,000 za huku, riali 3,000, unaweza withdraw hiyo pesa yote hiyo ATM akaunti yako ikabaki zero zero. Na ukiwa unalipwa mshahara hakuna sijui mambo ya NSSF sijui NHIF, yani unakatwa vipesa pesa ambavyo havieleweki. Pesa yako inaingia kamili, ukitaka kuitoa unaitoa kamili, no income tax. Kitu ya mwisho, na hiyo ndo inafanya nchi inakuwa mbele sana, ni no politics. Hakuna siasa mazee, hakuna siasa huku, yani mambo yanafanyika tu kiulaini. Kama ni barabara itengezwe, ministry ambayo inahusika, utaona barabara tayari inatengezwa kiulaini bila Fujo zozote, si ati mpaka mtu fulani aje aseme nitawatengezea hii barabara sijui. Hapana, hakuna hiyo. Kama ni tuseme ni mataa hizi za barabarani hazifanyi kazi, utaona watu wanashughulika tu every Friday. Every Friday katika hizi barabara utaona watu ambao wanahusika na hayo mataa ku maintain wako kazi. Hawa jamaa wanaishi wako tuseme kama 50 years ahead. Wako 50 years ahead. So this is Qatar. Those are my reasons why I love this country. Hii nchi inanipunga sana sababu ya hivyo vitu ambavyo nimetaja. Unakuta tu maisha yanakuwa vizuri, wewe unapiga kazi yako, kila kitu kinakuwa sawa. Until next time, peace.